What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently in Butere. We are still working on this amazing 3-bedroom house. It has been a good journey. As you can see, even behind me, our client has already purchased chairs, all furnishings that you will need on your house. This is our amazing house, as you can see. Ndio hiyo hapo. Hatujamalizana nayo nje. I told you the other time that we are likely to be doing the kale kaninika kikuja tuweke pale hiyo ako kanika TNG. Client akiwezewa nitumie pesa, tutakuwa tunaweka pale juu vizuri. Tukishaweka hapo, nyumba sasa ikuje ipakwe rangi, kwa sababu unaona nje hatujamaliza kupaka rangi. Hii ni ile tunaita undercoat, then rough and tough. You can see the chairs. Client alinunua hapa viti mingi sana mpaka hata tunashangaa kama zitatosha huku ndani. As you can see, this is entire yard. Wewe ukipata hii ukiwa kama sisi hustler, unaweza jipata umefungua yard uanze kuuza. But you can see amazing chairs here. Ziko hapa, tumezitoa ndani tufanye cleaning, alafu tujaribu kuzipanga so that we ease congestion inside. The windows, I have also brought my team, wale wenye wanafanyanga hiyo kazi ya kuzisafisha, wako wanazisafisha. As you can see, I just want to go direct inside so that I give you a tour before we do the arrangements of these things, alafu tutaanza kuangalia mambo ingine baadaye. It's an amazing house, a unique house, and I want to give you a tour. You know, the last video nilikuwa naonyesha na hizi vitu zilikuwa zimejaa. These are furnishings that our client has already bought. The curtains are here, kila kitu iko hapa, zingine hata ziko ndani tayari. Come with me, let's have a tour, tuone tu nyumba yetu ndani, and then wa kusafisha wataendelea kwa sababu inafaa wamalize kusafisha. Wakishamaliza kusafisha, hizi vitu zikuje zipangwe ndani. It's an amazing house. This is our veranda, as you can see. Our veranda has come out very nice. As you can see, the lightings are there. The veranda is spacious. You can have your tea from here. Unaweza amua unakaa hapa pia unatulia tu, watu wakikuja unaangalia from there. The good thing with this house is that hata iko na AC. AC imeletwa, we will be installing it so that wakati jua iko na unasikia unataka kuwasha AC, unaiwasha vizuri. To me, if this was my house, then I will say nikuje ni hii mimi na ningewacha open so that kaupepo kanakuja. Ukiwa umekaa hapa kaupepo kanaingia, but also the challenge with that inakuanga mvua ikinyesha utajipata unamop hapa. But this is it, as you can see, these are the tiles that we selected, and then our amazing house. Look at the ceiling, tulitengeneza hivyo. These are our windows. Madirisha mnaona saizi imefanya kusafishwa, halafu warangi watakuwa na wanaweka last coat. Unajua tujamaliza kazi haijaisha hapa, sasa ni ile finishing yenye tuko hapo tunaendelea nayo saa hii. And then we come here, this is our sitting room. This is our sitting room, as you can see. In most cases, I always tell people that in my houses, one thing that I prefer is that when we are doing your sitting room, we try to link it with the dining, that the other side of the dining, so that ukiwa uko hapa, now you can see this house. Hapa ndio tuko na TV stand. Hapa ndio tuko na TV stand. Hiyo TV stand venye unaiona hivyo, when you are in this house, ukiangalia hii nyumba vizuri, ukiwa uko hapa, you can from any side, hata mtu akiwa dining hapa, you see our dining, there it is, with the two big windows, as you can see. Ukiwa uko hapa, you can even watch that television. Television itakuwa tuna mount because it's also ready. Ishakuja kwa site. Tulitaka tufanye hiyo usafi ndio vitu, kila kitu at least iende kwa position yake, ikuwe rahisi, even movement in here. Ukiweka TV na hujamaliza hizo vitu tulikuwa tunafanya leo, then it will be very unfortunate, kwa sababu inamaanisha venye wanapita wamebeba vitanda, wamebeba nini, wanaweza pata wamegonga TV, na TV ya 86 inches, na si ati TV tu, hizo vitu zinaitwa ati sijui nini, ati Vitrone or nini, ni LG. Unajua LG na Samsung, whoever is in the market can understand.
Na si tu LG ya kawaida, ni ile sijui inaisha na 80 or something. So it means ni high quality one, sawa sawa. So lazima we take care of it. But look at that, look at our sitting room. This is what 19 by 19 means, by the way. That's our sitting room, 19 by 19. Very amazing. And it's supported. It is supported with the dining. This one I always tell most of my clients that when we're building for you, one thing that we need to put in mind is, unaona hii sitting room, unaona sasa kanaonekana kadogo, unaona venye kanaonekana kadogo. It's 19 by 19, but it's a good size. You look at that. Tell me what you think about our sitting room. Ni kubwa ama ni ndogo? Look, ndio hiyo inakuja mpaka hapo, kwa hiyo kona hapo, ina run on the other side, ndio hiyo imeingia vizuri as you can see. And we support it with the dining. When I say we support, it simply means that you can be in the dining, but at least you can converse with people who are here. And suppose it's a meeting. We from this side of the world, on this side of the world, that is Western Kenya, we always find our cases in cases where msichana ameletewa mahari. Unajua for me nikiwa na kujengea napendanga kufikiria kama linesman. Msichana ameletewa mahari, the in-laws, or on this side we call them the abahwe. They are seated here. Mambo yao iko hapa yote. Wale wazee majirani wale wamekuja kusaidia negotiations, lakini hawananga kazi, but you at least you can set them here. Wanakaa hapa sasa, mambo yao iko tu hapa, they will be served from here. But on a normal day, this will be your dining and that will be your sitting room. And then we have an open kitchen on this side. You look this side, tuko na vitu, mtaona vitu ziko hapa zimewekwa ekwa hapa. Nataka niingie kitchen pia mpate kuiona, but you can see our sitting room, how nice it is, very amazing. And then dining ndio hiyo. And then on this side we have our, yes, wameweka hapa vitu. I wanted zikuwe zimetoka, lakini si mtaona tu hii vitu bado. We are still here, hatujamaliza kazi hapa, bado tunapanga. But look at our dining, our kitchen, I mean. Look at it, very spacious. You look at it, it's just amazing. It's on another level. Tiles zitakuwa zinakuja kuwekwa hapa, I think from tomorrow or Monday. Ule jamaa wangu wa tiles atakuja aweka hapa vizuri so that client akianza kutumia mambo yake yanakuwa sawa sawa. Another lesson or another beautiful lesson that I will say that we all need to start looking into it. I understand it is very expensive that you are building and the same time you are furnishing your house. But you see now the kitchen, look at our kitchen. We have already fitted the fridge. The fridge is here. Freezer ndio hiyo iko pande yake. Alafu tuko na hii hapa microwave na hizo vitu zingine mimi hata sizijui. But you can see they are there, they have been fitted already. And then the cabinets, ndio hizo tumeweka cabinets for storage purposes. We have ensured that we give our client a good storage. Na ndio sababu ukiangalia hii worktop yetu, look at that worktop. Hii hata sijui ni nini. Nini hii imewekwa hapa. Oh, hii ilikuwa meza but ni kama ilipasuka, ilikuwa meza hapo dining, kama imepasuka wameweka hapa. But you can see we have enough storage. Tuko na storage hapa. We already fitted this one. Hii inakuanga ya zile mafuta mafuta mnapika, kamoshi kanatoka kwa sufuria. Ukiwa mtu wa kupika omena kama mimi, hizo vitu zinakuanga ziko hapo, tumezisetia hapo kila kitu sawa sawa. And then let me come on this side. I hope you have seen the kitchen, enough storage. Ukiangalia hapa iko na enough storage hata hapo, sawa sawa. And then we have our corridor here. Our corridor is here. Very amazing. Ndio hiyo, nimezima taa zake kwa sababu ni zile za zinaonekana. Hii ni power room yetu, tulitengeneza hapa power room. Ndio hiyo hapo iko na hizo vitu. Hii tuli enclose tu kwa sababu ule wanne alikuwa ameshaweka. Then we have our bedroom one here. It is here. You can see very lit. Iko amazing, tamu sana. Bedroom one ni ile inaonekana kuwa kubwa kidogo, but look, look, angalia venye mambo iko sawa sawa, mambo imeingiana vizuri.
We have some sockets zenye hazijanunuliwa, so ukiona mahali haiko, we are on process of ensuring that client ananunua, tufanye nini, tumweke. But this is the bedroom. It will have that bed. I think we are fitting it today. Iko hata na mataa hapa, ukiangalia hapa iko taa, iko taa. We have literally brought town life in the village, ile maisha ya mjini tumeileta nyumbani, sawa sawa. So our corridor is here, very amazing. You look at that corridor. Acha niwashie taa hapa kidogo. Acha iharibu macho tu kidogo, but in normal life haifanyangi hivyo. But look at that corridor, very spacious. These are little things that I always ensure when I'm working on your project. Mimi hata architect akiweka vitu za 4, mimi nitakwambia, if you give me a chance, I will tell you that hapana, tuweke 5 so that we can have free movement in this house. Hata wenye wanaleta vitu ndani watakwambia kutembea hapa ndani nowhere is squeezed. Sawa sawa. So we have a common washroom here, pia bado we are working on it. Unaona hata pale jamaa ceiling anafaa kuja arekebisha hapo vizuri. But this is it. Look, hiyo ni ya kuenda juu, lazima tukuwe na hizo options. And then we have our bedroom 2 here. Hii iko na vitu mingi. We ensured that vitu zimeletwa pande hii, zimewekwa huku vizuri venye unaona hivi. Its wardrobe is here also. Sawa sawa. And then let me go to the mother of this house. Now our master bedroom. This is our master bedroom. Here we go. Very spacious. My client asked me, Isaac, do you think kitanda 6 by 6 itatoshea kwa hiyo nyumba? And I told her that that is one thing that you can be sure of, because the size of these master bedrooms huwa tunahakikisha tumeweka kubwa vizuri. Na hii inaweza bado wanafunga, hatujamaliza kufunga, hata ukishika inaweza kuangukia. But this one can be set katikati, unaweza shukia from any side of the house. Sawa sawa. And now tell me, watu wanasemanga oh, dirisha kubwa kwa master nini nini, uko na kitanda aina hii, mtu atakufikia aje? Sawa sawa. So that is it. We are still tunafunga hiyo, fitting that, and then we have our washroom here, still cleaning ongoing here also. You can see ndio hiyo mataa zilishafungwa vizuri. Hapa tutakuwa tunaweka nini vizuri, msijali, mtakuwa mnaona final product on this channel. I decided to do this video and I decided to do this little cleaning so that si ati mtu akikuja hapa or wherever I do a video mtu anashangaa kwani hata nyumba yenyewe msafishi. Tumesema leo tufanye hii usafi and then we'll have a final one. But ile yenye tunafanya sasa ni kutuwezesha hizi vitu client alishaleta, at least kila kitu ipate pande yake so that tupunguze vitu kuja. Sawa sawa. One thing or someone will ask me, Isaac, oh, hii ukuta tushapaka rangi by the way. One thing that I know you are going to ask me in that house, what are you in love with? Sitting room, and then the dining, and then the kitchen, and then the master. Mimi hizo bedroom zingine, I'm very sorry for the users of those bedrooms. Alafu hii imetengenezwa vizuri, mungeona hii iko raised kidogo, hii iko chini ndio ingiane vizuri, and we also use those storage. I know the users of those ni watauliza Isaac, kwa nini hujapenda zetu, lakini mimi nitawaambia in any house that I'm doing, one thing that I believe, having spacious sitting room, having spacious with this kind of dining, alafu na ukuwe na very nice kitchen. Look at our kitchen, iko sawa sawa. Unaona hiyo storage yote, na tumekuongeza hadi na pantry. Unaona hata pantry ndio hiyo imeongezeka, iko hapo. Hizo vitu zote zinakuanga maridadi sana. Sawa sawa. So the one thing that I'm in love with in this house is this sitting room. You look at it, very spacious, tamu sana. Alafu TV stand, leave your comment on what you think about our television stand. Ndio hiyo hapo imeingia vizuri. Kuna kataa hapo ama ni nini na kitu inamulika mulika. But there we go. Look at that TV stand. It may run from wall to wall. Very amazing. And if you look at this, it is expensive, please. I know someone will ask me. Nowadays, I'm not even talking about the prices, because if I do, people get discouraged and feel like Isaac, mbona hutaki tujenge pia? But the reality is these things. Unaona hiyo TV stand? Msisikie tukisema nyumba imekula pesa fulani mkafikiria ni mchezo, kwa sababu ya vitu kama hizi zinaona zinawekwa hivyo. So TV stand itakuwa tunafunga TV by tomorrow. Sawa sawa. Ndugu zangu, this is a house we are doing. I'm not giving you, I will give you full house tour later. But at the moment, that is what we have. Very amazing, outstanding 3-bedroom house. If you're there and you want similar work, my number is always 071993 2878. The only thing that I will ask for, or I will pledge, or I will ask from you people, is that when you try to get to me, number one, please understand that I'm always driving nakuanga kwa barabara, so it's better you leave a message, and in that message, please just ensure that you tell me exactly what you want. Salamu inaweza kosa kujibiwa ukasema Isaac ajibingi message zetu, but it's just because ya our normal life, hiyo kukimbia up and down. I'm on road, I may not pick, or I'm in a meeting. Not that I may not pick really, just leave a message. Ukinieleza ile kitu unataka, I will probably get back. Sawa sawa. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi sina mambo mingi, wacha niachilie watu waendelee, tuendelee kupanga. Tunataka kuona kama hizo viti zinaweza kuja hapa ndani, tuzipange tuone mahali zitatoshea na mahali hazitatoshea. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you, God bless you.